Una bahati sana umepaa, la sivyo leo ningekuonyesha kilichomtoa kanga manyoya, mchawi mkubwa wewe. Na nakwambiaje, umeakanyaga. Kuanzia leo mimi na wewe, wewe si ndo mzee Korongo, nakujua, nakwambia utajua hujui. Nakwambiaje, jifanye unajua hivyo hivyo, kumbe unaungwa na jua. Mimi ndo Zinduna, nakwambia hiki chuma cha leli umekuja vibaya, na nakwambiaje, bifu halijaisha, nitahakikisha na kudhalilisha. Mzee mshenzi sana wewe, uchawi umeweka mbele, utazani jambo la maana. Mi nadhani ungekuwa mtu wa maana, ungekuwa unafanya mipango uroge upate hela, walau tungeweza kutengeneza kolabo, ila unakuja kunjaribu. Sasa imekula kwako nyama wewe.
Mambegesi, nikileta mzaha huyu simba ataniua. Bora nitumie mbinu za mwisho, mbinu za Cuba. Hapa na paa hewani hewani, sigusi chini. Hapa sasa hayupo. Ama kweli dunia ina mambo. Yaani Korongo na uchawi wangu, leo nimekutana na chuma kizito.
Mzee Korongo, nini kilitokea jana? Tumejitahidi kukutafuta kila mahali, hatukukuona. Na sio kawaida yako kwenda kufanya tukio kisha utokomee huko huko. Hakika hili limetupa mashaka na maswali. Ndio maana nikaona nje kukutembelea hapa nyumbani kwako ili nijue kama kuna usalama.
Aisee, Mama Mwantumu, yaliyonitokea jana sijawahi kukutana nayo tangu nianze uchawi. Yaani yule mganga ni kiboko kweli kweli. Huwezi kuamini. Nimefika pale kutaka kumjaribu na nikampiga na kimbora. Lakini jambo la ajabu, alibadilika akawa simba. Nakwambia alianza kunifukuza na zoezi lilikuwa ni la usiku kucha. Hivi ninavyokuambia hadi sasa hivi bado najihisi kama naumwa hivi. Mwili wangu hauko sawa kabisa.
Sasa mbona hayo ni mazito jamani? Yaani amebadilika, amekuwa simba kivipi? Maana yake unataka kuniambia hatumuwezi? Hili mimi sikubaliani nalo. Lazima tuunganishe nguvu sasa, twende wote tukapambane naye. Tukisema tumwache atatudhalilisha mzee Korongo.
Mimi siungani mkono na hilo. Kama nimeshindwa mimi mkubwa wenu, hata kama tutaenda sisi wote, hatutaweza kufanikiwa kumshinda.
Nina wazo. Nataka twende tukawashirikishe wakubwa wa kaskazini kuhusu hili jambo. Maana huyu akitumaliza sisi atataka kudili na wachawi wote. Lazima tuungane na wachawi wenye viwango vya juu ili tuweze kumdhibiti huyu mganga.
Ndiyo mzee Korongo, wazo lako ni zuri sana. Ni lazima twende kwa wachawi wa kaskazini ili wakatupe nguvu, maana wao wana uwezo mkubwa. Nyakati nyingine hawaonekani kabisa. Sawa, nakubaliana na hilo.
Vizuri. Sasa leo mimi najisikia vibaya. Hatutaweza kukutana kwenye kikao cha usiku. Cha msingi wewe mzee Makunde, muhakikishe mnapita kila nyumba. Msiache nyumba. Piteni kila nyumba, kila chumba. Muhakikishe leo mnawachezea watu miili yao na kuondoka na fedha zao. Hakuna kufanya uchawi peke yake. Unafanya uchawi unasachi na mifuko. Huo ndo uchawi wa kisasa. Nenda zako Mama Mwantumu.
Zinduna, umekosea. Hukutakiwa kuonyesha namna nguvu zako zilivyo. Kumbuka, umetumia nguvu za mwisho kabisa. Kitendo cha wewe kubadilika na kuwa simba kitaleta taharuki kwa watu kama watalijua hilo. Umekosea sana mjukuu wangu. Ungestahimili kwanza.
Kwa nini umeamua kutumia uwezo wako wa mwisho? Kwa hiyo Bibi Kalembwane, ulikuwa unamaanisha nimwache yule mzee anionyeshe show?
Ei.
Hilo haliwezekani. Nimeamua kumjibu mapigo, lakini pia nimetaka wajue kama mimi sio mtu wa kunichezea chezea pumbavu zao. Yaani wakija tena Bibi Kalembwane, nakwambia sasa hivi nitawafanya kitu mbaya. Maujanja na mawezo umenipa we mwenyewe.
Ei.
Sasa acha niyatumie kuwakomesha watu wajinga wajinga wasiojielewa kama hawa kina mzee Korongo na wenzake. Hapana, mimi sikubaliani na hilo. Zinduna, bado una uwezo mkubwa wa kufanya vitu vingi, lakini si kufanya haya mabadiliko ya kuamua kuwa simba. Nilikwambia hili jambo ni la siri, na uwezo huu wa nguvu umewekwa kwako kwa siri kubwa sana. Kwa nini unataka watu waanze kukujua mapema? Utapata matatizo, kwani wachawi wana nguvu nyingi, nao wataamua kutafuta namna ya kukukabili. Lakini zaidi watajua kuwa wewe ndio unayemiliki dawa ya Ngaramo, nao wanaitafuta kwa gharama yoyote ile. Sawa Bibi Kalembwane, nimekuelewa. Kuanzia leo situonyesha tena mawezo yangu.
Ei.
Ila mtu akiingia kichwa kichwa asinione mnyonge, lazima nimuonyeshe show kwa sababu sina shombovu.
Wataweza kweli kushindana
Ah, wapi?
Weka tena.
nasi?
Ah, wapi?
Hata wakiungana
Woyo
Ai.
wanataka kushindana?
woyo. Ai.
Korongo baba lao, Korongo baba lao, Korongo baba lao, ai baba lao, we we, ai.
Alelelelelelele. Halo. Kumekucha. Ai.
Basi basi, inatosha, inatosha. Leo kivumbi leo. Sasa nataka mnisikilize kwa makini. Hatuwezi kuendeshwa kindumbwendumbwe na yule mwanamke dhaifu. Sisi wote tunakwenda kuvamia kwenye kilinge chake, tunaunganisha nguvu, tunaenda kumpiga combination.
Cha nyumba, cha nyumba, ngalole vanu, cha nyumba. Uma nyumba, ngalole vanu, cha nyumba. Ache!